Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri ambapo tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Kubwa kwa leo ni taarifa kuhusiana na kocha Yanga, kazi ndo kwanza inaanza. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze akijitapa na kusema kwamba kazi bado haijaanza ndani ya timu hiyo. Kumbuka Cedric Kaze aliweza kuchukua mikoba ya Zlatko Krmpotić ambapo kocha huyo aliweza kufutwa kazi Oktoba 3 akiwa ameweza kuiongoza Yanga ndani ya michezo mitano na kushinda minne na kutoa sare moja, wakati Cedric Kaze akipokea Yanga na kuweza kuiongoza Yanga kunako michezo miwili ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo mchezo wake wa kwanza ulikuwa dhidi ya Polisi Tanzania katika uwanja wa Uhuru na Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, wakati mchezo wa pili klabu ya Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, goli lililofungwa na TK Master Tuisila Kisinda pamoja na Waziri Junior mfalme wa CCM Kirumba, na kuweza kuisaidia Yanga kupata pointi 3 muhimu ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Na mchezo utakaofuata utaweza kukutanisha Biashara United dhidi ya klabu ya Young Africans, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa pale mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 10 mwaka 2020 katika uwanja pale Mara, wakati mchezo utakaofuata utaweza kuwakutanisha klabu ya Gwambina FC dhidi ya Young Africans. Mara baada ya mchezo huo, klabu ya Yanga itaweza kukutana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao unasubiriwa kwa hali na hamu na mashabiki wengi wa soka na wadau tofauti tofauti, mchezo ambao utakuwa ni wa aina yake. Na sasa tuweze kudundadunda viwanjani kutazama taarifa hii ambayo inahusiana na kocha huyu wa Yanga Mrundi Cedric Kaze, ambapo naambiwa kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze amesema kuwa amefurahishwa na kuridhishwa na matokeo ya ushindi kwenye mechi zake mbili alizokaa kwenye benchi akifundisha timu hiyo ya wana Jangwani. Cedric Kaze mchezo wake wa kwanza alishinda bao 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania uwanja wa Uhuru, na mchezo wake wa pili alishinda kwa mabao 2-1 dhidi ya KMC uwanja wa CCM Kirumba. Kocha huyo aliweza kusaini dili la miaka miwili akichukua nafasi ya Mserbia Zlatko Krmpotić aliyeweza kusitishiwa mkataba wake Oktoba 3. Cedric Kaze amesema kuwa bado anataka kuona timu yake ikiendelea kucheza soka safi la pasi na kasi wakati timu hiyo ikiwa na mpira. Nikimnukuu alisema kwamba nimepokea pongezi nyingi kutoka kwa mashabiki wa Yanga wakinipongeza kwa timu kuonyesha mabadiliko kidogo, hasa timu ikiwa na mpira ngumu kupoteza, huku tukishambulia goli la wapinzani muda wote. Niliwaambia mashabiki wa Yanga kuwa huo ni mwanzo tu, bado mengi yanakuja. Kama unavyofahamu, nimekaa na timu muda mchache, hivyo kuna vitu vya kuboresha ili kuhakikisha timu inacheza soka lile nalotaka la pasi nyingi na kasi. Hivi sasa nazifanyia kazi baadhi ya sehemu zenye upungufu ikiwemo safu ya ushambuliaji ambayo yenyewe inaonekana kushindwa kutumia nafasi nyingi, na hiyo ni kutokana na timu kutokuwa na muunganiko mzuri tunapofika goli la mpinzani. Kingine ni kuwa timu inakuwa haina haraka kutafuta mpira pale tunapopoteza, hivyo tunajipanga kukabiliana na mchezo mmoja mmoja, aliweza kufunguka kocha Cedric Kaze na kusema kwamba kingine ni kuwa timu inakuwa ina haraka kutafuta mpira pale wanapopoteza, hivyo wanajipanga kukabiliana na tatizo hilo. Ikiwa imeweza kucheza michezo 7, ina pointi 19, ipo nafasi ya pili. Kinara ni Azam FC wenyewe wakiwa na pointi 21 mara baada ya kupoteza mchezo wa jana ambapo waliweza kucheza mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar na wakaweza kupoteza, wakasalia nafasi ya kwanza wakiwa wamecheza mchezo 8 wakiwa na jumla ya pointi 21. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.